Nini hufuata baada ya kufungwa kwa maombi ya ajira za magereza? Kama ulikuwa miongoni mwa waombaji wa ajira za Jeshi la Magereza, sasa maombi yamefungwa. Swali kubwa ni nini kinafuata baada ya hatua hii? Leo nitakuonyesha hatua kwa hatua ili uwe tayari mapema. Hatua ya kwanza ni serikali kupitia Jeshi la Magereza huchambua taarifa zote za waombaji. Lakini waombaji wenye makosa kama vile taarifa zisizo sahihi huondolewa mapema. Hatua inayofuata ni kupangwa orodha ya walioitwa. Orodha rasmi yaweza kutolewa kupitia tovuti ya magereza, tovuti ya ajira za serikali au matangazo kwenye vyombo vya habari. Ni muhimu kuendelea kufuatilia vyanzo hivi. Hatua inayofuata ni wito wa usaili. Waombaji waliopitishwa hupewa mwaliko rasmi. Utaratibu wa usaili unaweza kujumuisha usaili wa nyaraka, mazungumzo au interview ya ana kwa ana, vipimo vya mwili au mazoezi ya mwili. Hatua nyingine ni matokeo ya usaili. Baada ya usaili, jina lako linaweza kuonekana kwenye orodha ya waliopitishwa kwa mafunzo ya magereza. Usikate tamaa ikiwa hutaitwa mara ya kwanza. Nafasi bado zipo kwa mwaka unaofuata. Endelea kujiandaa kimwili, kimaadili na kitaaluma kwa hatua zinazofuata. Asante kwa kutufuatilia katika channel yetu ya Jack Media TZ. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, subscribe, like, share na comment kwenye channel yetu.